Ndio nilikuwa nataka kulima laki hapa sana. Sababu alikuwa anaongea mbaya, lakini of course yote tisa tuliweza kupata alama zetu kama kawaida. Sisi Liverpool, it is our training team. Tuende wapi ikue wapi, Liverpool ni timu ambao sisi prepare tunailima. Venye Man U huwa ina prepare inachapa Chelsea, venye sisi si Chelsea huwa tuna prepare tunachapa Liverpool.
Na hapa nyumbani Ingwe hali vipi?
Tuko na katika namba 15 kwenye ligi kuu ya jedwali ligi kuu la Kenya. Alama ni 2, lakini season ni mapema.
Mumeanza kuambia coach kwamba vijana badala ya kucheza mpira wanacheza mshene. Na nakumbuka Arocho alizungumzia sana weekend hapa kwenye Mikiki ya Sport. Ilikuwa jana nikiwa pale uwanjani Kasarani.
Bwana. Bana.
Mashabiki wameanza kuichuna mechi ijayo. Na unajua Arocho, uenda ukakutana na Shabana Mombasa.
Ni mechi inayofuata siku ya Alhamisi Chingwe yuko na Shabana saa 8, alafu Gor Mahia anapiga Shabana, Bandari yuko na FC,
Maadhimisho haya. Bandari
Bandari na FC
Shabana na Gor.
alafu Gor ndio yuko na Shabana.
Na unapozungumzia Bandari leo wamemzindua kocha anaitwa ndio maana unajivunia.
Mumoroko. Si ndio maana nimevalia kofia ya kutoka Morocco.
Kwa hiyo umehama Ingwe umeenda Bandari.
Hapana, sijahama. Nimekuja tu kuelezea kwamba borders of Morocco are open. Hey.
Okay. Haya, kwa hiyo tutaanza kwa kumsikiliza unamwona walikuwa wanatia mkataba anaitwa Mohamed Mohamed Borji.
Yes. Anita,
Na sio namuona pale Tony Kibwana. Baada ya hapo nafikiri tutasikiliza kauli zao.
kweli kabisa.
Baada ulimiss sana hiyo function as a consulate wa Morocco.
No, ambassador alikuwa kule aliniwakilisha vizuri.
Yuko wapi huyo hapa? Tutawasikiliza baada ya hapa walisemaje, alafu tuendelee na show.
And the reason we've done this is to strengthen. Bandari is a big team. We've got a lot of ambition, and the main is to win the league and also win silverware. And we believe the profile of the coach, Mohamed Borji, he has what it takes to win. He's a winner, and we believe he will be a great addition to help our ambition of winning the silverware within Bandari Football Club.
Is good talent. Maybe on structure and building a strong team for supporter, for office, for everything.
Sasa Arocho, before maana naona hapo ni lugha gongana. Before wachezaji wa Bandari waanze kuelewa Shemegi, kocha Shemegi wa Kwalanda anasema nini, mechi zitakuwa zimeenda.
Wajua mimi hushangaa na hizi timu zetu za Kenya. Naposema kwamba wengi wao makocha huwa ni watalii, wengine wanasema Arocho ni mtu wa kelele. Hebu Google jina lake Mohamed Borji.
Mohamed nimetafuta,
Mohamed Borji ni mchezaji ndio, alicheza timu ya taifa ya Morocco, alicheza Wydad Casablanca, akacheza Raja Beni Mekh, yani amecheza timu nyingi.
Correct.
Amecheza, lakini ukufunzi
Tetuan team ya kutoka kule.
Hajawahi kuwa mkufunzi kokote. Yani unajua Arocho akisema, unajua there is no way haujawahi kuwa kocha kwenyu unaenda kuwa kocha ugenini.
ukishasema Arocho, wa Kenya kwa vile wapendi ukweli wanaanza kusema
Hata Firat alipokuja Kenya nilikutolea statistics zake.
Lakini
Firat katika mechi 11 hakuwa ameshinda, alipiga sare sijui 9.
ameshinda, akaja akashinda.
Jamani.
Unasema huyu Borji.
Kocha amezinduliwa.
Hebu mgoogle, let's just be realistic.
Google, you see, you cannot compare things that are on Google and then things that are going to happen on the pitch.
Let's listen.
Arocho tumpatie hizo draw zake zenye unasema 6, apate 6 draw 6, ama apate ushindi 6, ama anguke mara 6.
Sawa. No, but ukweli ni kwamba he's